Na huu ni mchezo wa mkondo wa pili baada ya awali Young Africans kucheza Ethiopia. Kwa hiyo ni mchezo wa marejeano ambao Yanga ni wenyeji na utafanyika katika uwanja wa New Amaan Complex siku ya kesho saa 2 usiku. Kwa hiyo hapa tuko na mwalimu wa Young Africans, Kocha Gamondi, atazungumza hapa na wanahabari kuelezea namna ambavyo amejiandaa na kikosi chake kuwavaa CBE siku ya kesho, na baadaye tutamsikia Ibrahim Bacca ambaye yupo kwa niaba ya wachezaji, naye pia atasikika, na pia nitatoa fursa kwenu wanahabari kuuliza maswali kwa kocha pamoja na mchezaji ambaye tuko naye hapa kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumkaribisha kocha Gamondi kutueleza amejitayarishaje kuelekea siku ya kesho. Coach Gamondi, you're welcome. Tomorrow you are going to face CBE CAF Champions League. So we want to hear about your preparation from tomorrow's game. Welcome.
Good morning, thank you very much. Really, we are very happy and pleased to come into Zanzibar to play this important game for us, for our future in CAF Champions League. We have very good souvenirs to play here. We are very grateful for the people of Zanzibar. And about the preparation, we are much better than the last week when we play and traveling to Ethiopia. We rested very well, we prepared the game better, and hopefully tomorrow we can have a very good performance and especially achieve our goal, which is to win and qualify for the group stage. Will not be easy. For sure the other team will try to do their best, but I'm very confident and trust a lot in my players, and we are with a great determination to do a very good match, and I repeat, to qualify for the second time in a row in the history of Yanga for the CAF Champions League.
Sawa, tumemsikia mwalimu kocha Gamondi kwa namna ambavyo amesema hapa, wamejitayarisha vizuri kabisa kuelekea siku ya kesho, na bila shaka wamefanyia kazi yale ambayo wanaamini kwamba pengine yalikuwa ni mapungufu katika mchezo uliopita, na lengo ni kuachieve kile ambacho wao wamekikusudia, kwa maana ya kufuzu kuelekea katika hatua inayofuata. Kwa hiyo wanajiamini katika hilo. Kwa hiyo wako vizuri. Nitoe sasa fursa kama kutakuwa na swali lolote kutoka kwenu wanahabari, kama ambavyo mmemsikia kocha Gamondi hapa alivyozungumza. Kwa hiyo utajitambulisha jina lako na chombo chako, baadaye utauliza swali. Kwa hiyo utauliza kulingana na mchezo wenyewe tunavyoelekea siku ya kesho. Karibuni. Karibu.
My name is Hussein Mchom from Mpenja TV. Coach, tomorrow is a heavyweight game, a decision game. How do you prepare yourself to make sure you're going to qualify in group stage? And what are you telling your players to make sure they are going to play better in your strategies?
Thank you very much. We prepare like always for every single game. It's no special preparation, but now, as I said before, we are much better prepared because for our own conditions we are better. We rest well, we prepare well, we training well, and even we know much better this team because we play against them. And this group of players, there are with a great determination to improve, and what is our goal is to improve always and try to do much better than we did in Ethiopia. The conditions are very good. We have all the conditions to make a very good performance, and they know how important is this game for us to qualify Yanga in CAF Champions League is our main goal, and for that we are ready to do our best. If each other player make their best, we play with great commitment. I no doubt we will qualify for this new season in Champions League.
Swali nyingine, karibu.
My name is Dickson Masanja from Clouds. Coach, in the first leg, your boys created a lot of chances, but utilizing them or combating them was another issue. What's your take on tomorrow's match?
At the beginning, it's true. I was a little bit upset because we should finish almost the qualification there. We missed chances, but as a coach, when a team creates chances, you must be sure. You must be, even if you don't score, but the issue is to create the chances. We working, we was working, we talking a lot with the player about that. And tomorrow game, what we need is to perform it well, to play our style like we play always, and be more realistic. No, no doubt, put the ball in the net, but we will not play. We will not play with pressure and because we missing chances. No, we need to play calm, with intelligence, with a lot of using a lot of brain, and doesn't matter who score, but if we can even score in the first half, will be more easy. But don't forget the other team maybe need to take more risk tomorrow, because even a draw is good for us. And probably we will have much more spaces to create the chances, and if our players that are right in front of goal post, for sure will be a good game and great winning for us. Thank you.
Kama kuna swali la mwisho kwa kocha kabla ya kumsikiliza Baka, karibu sana.
Coach, it's been like a tradition. My name is Alwatan from Yanga.
Hi, Watan. Nice to meet you.
It's been like a tradition to our fans. When you give them a call towards ongoing match, they come in numbers. What's your call towards tomorrow's match?
As you say, I think even in this stage, and especially we play here in Zanzibar, we don't need to say too much to call the fans. The Wananchi, they love the club, and for sure tomorrow will be full house. They will be behind us, and what I say, coming to enjoy, because for sure will be a very good game. We are determined to give them happiness, to achieve this goal, who is to put, like I said, Yanga for the second time in a row in CAF Champions League, and support the team like they do always. Sometimes we have excellent games, sometimes we have very good games, sometimes we don't have too much good games. It's football, it's normal. But what I always remark for Wananchi is they are there. There are no fans who criticize or during the game or no, because our players, they are human beings. They have good days, bad days, they have problems like everybody. But what is sure, tomorrow this player, they will give everything for to make happy them, for sure. And please come in, coming happy, make a party, help us be happy and put this enthusiasm like always Wananchi, especially because we will play in the top of the African football. Inshallah.
Naam, karibu.
Yeah, your name?
Coach, my name is It's Pedro from Young Africans. After 55 years, we recorded the first win ever in Ethiopia. And we are going to play at Amani, the second leg. And perhaps if we win the match, maybe we qualify to the group stage, we win the match.
We will win them.
And how proud are you when you have these records since you have arrived at Young Africans?
It's good to speak about that. Me, I say at the beginning, already me, I'm proud to be the coach of Young Africa. The records, honestly, I don't count the record for myself. For me, it's for the club. The club is bigger than all of us. And we have a small contribution for that, and I'm very, very, very happy, more than happy to be in this time in Yanga, to participate in this project, like starting 3 years, I think 3 or 4 years before, and This contribution we make with the technical team, with the players, make bigger Yanga, especially in the continental competition, for me will be unforgettable. What I live in till today in Yanga, I will never forget, because even if you have a huge experience like I have, around 25 years coaching biggest club like Sundowns, Esperance, Wydad, a lot of big clubs. What I feeling here in Tanzania and with the people, with the public in general, not only Wananchis, it's something different. I cannot explain what, but it's something different. It's love of football, love for the club, and for that is for me is very special feeling, and for sure we are proud, and I try to do always my best, but for tomorrow will be even more, because it will be very, very important for the history of Yanga, and we hopefully continue in growing Yanga, inshallah.
Sawa, tumemaliza na kocha. Tumemsikia kocha Gamondi amezungumza kwa ufasaha kabisa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya CBE. Hapa tupo na Ibrahim Bacca naye atazungumza kwa niaba ya wachezaji wa Young Africans wamejitayarishaje kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Ibrahim Bacca, karibu sana, upo nyumbani Zanzibar, Tanzania. Kesho mnacheza mchezo wenu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE. Kwa niaba ya wachezaji wenzako mmejitayarishaje kuelekea katika mchezo huu? Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuamka salama, kuwa na afya njema na kuweza kufika hapa kwenye press. So nadhani kama kwa niaba ya wachezaji wenzangu tupo vizuri na wote wapo na afya njema. Nadhani tumefanya mazoezi jana salama na leo tumeamka vizuri na tunaenda kukamilisha mazoezi yetu ya mwisho leo. Nadhani tuna morali na kwa upande wangu nina furaha mechi hii kuona tunacheza katika viwanja ambavyo nimevizoea. Kwa hiyo itakuwa kazi nzuri kwangu, lakini pia kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunaenda kutoa kitu bora kwa niaba ya washabiki ambao wapo visiwani. Kwa hiyo nawaita wajitokeze kwa wingi, kwani ni fursa kwao na ni motivation kwetu kuona tunakamilisha jambo hili katika visiwa hivi.
Sawa, nikaribishe maswali kwa Bacca hapa ambaye ameshazungumza. Kama kawaida utaratibu ni ule ule, utajitambulisha, utauliza swali. Karibu. Kama kuna swali hapo. Karibu.
Jina langu ni Rehema Sheiku, natokea Asam Online TV. Swali langu kwa mchezaji, wewe kama mchezaji na tayari mchezo wa mwanzo mliuona namna ambavyo mmecheza, kwa mchezo wa kesho wa marudiano, unahisi ni sehemu gani ambazo zinahitaji marekebisho zaidi katika kuboresha mchezo wenu?
Asante sana. Nadhani sehemu ambayo tunahitaji, nadhani sehemu ya kumalizia, nadhani hiyo ndio kiu ya timu nzima, sio mwalimu. Hata sisi wachezaji tumeona kitu ambacho tumemiss ni kumalizia mpira kwenye neti. Kwa hiyo kama wachezaji na kama washambuliaji wetu, nadhani hilo wanalitambua, na kesho panapo majaliwa mtaona kile ambacho tulimiss mchezo wa mwanzo.
Huko.
Asante. Naitwa Hamidi Abdullah kutoka Zenj FM. Ibrahim Bacca, unarudi nyumbani kwa si mara ya kwanza, lakini tuseme ndio umerudi tena. Unahitaji kuona kitu gani katika uwanja wa nyumbani sana?
Asante sana. Kwa upande wangu natamani kuona wadau wa mpira pamoja na washabiki ambao wanasupport timu yetu. Lakini pia natamani pia kuona familia yangu ikisogea karibu pindi kijana wao nikiwa uwanjani. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo natamani kwa siku ya kesho panapo majaliwa.
Karibu.
Ibrahim Bacca, kutoka kuangalia mpira wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye TV au kwenye vibanda, mpaka sasa hivi wewe ni moja kati ya watu wanakwenda kukuangalia wewe kwenye TV na kwenye vibanda. Watu wa hapa Zanzibar, wa Pemba wengi watarajie nini na unajisikiaje unapopata nafasi kubwa kama hii kwenda kuiwakilisha kwa wakati fulani Zanzibar, lakini vile vile Yanga, kutoka kuangalia TV watu kuja kukuangalia wewe na wengine kuja kuangalia live, ina maana gani kwako?
Nadhani ni feeling ambayo ipo muda mrefu, sababu haikuchukua muda mrefu mimi kuacha kuangalia na kuja kuangaliwa. Kwa hiyo mimi kama mchezaji na mmoja ambaye nimepata nafasi hii, kwa hiyo nakuwa na feeling kubwa sana za kukamilisha ndoto zangu na kupush kile ambacho natamani pale ambapo natamani kufika.
Swali jingine?
Bacca, ukitazama Uwezekano mkubwa pia wanaweza wakafunga goli kwenye mchezo wa kesho ukilinganisha walishapoteza nyumbani kwao, kesho wana mchezo wa kujilipua tunasema. Mmejiandaaje kama safu ya ulinzi na timu kwa ujumla kuhakikisha kwamba mnazuia hilo lisitokee na Yanga ifuzu kwenda hatua ya makundi?
Mimi naamini huu mchezo wa miguu, mpira mchezo wa sorry, mpira mchezo wa wazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo katika mpira, lakini tu niwatahadharishe kama tulivyoenda kwao tukawaheshimu, waje hapa kwa kutuheshimu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni jambo la busara kusema watajilipua, lakini naamini mchezo utakuwa mzuri na wananchi watafurahi kwa kweli.
Sawa, nafikiri tumekamilisha. Mimi ni washukuru.